Of the Spirit.
Mambo ya roho.
The issues of the Spirit.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia mambo ya rohoni,
When we speak about the things of the Spirit, the issue of the Spirit, sorry.
Mnipe sauti mzuri. Tafuta tu mahali pazuri hapo, ninaona kakikozi hapo ndani. Amen.
Amen.
Tunapozungumzia mambo ya rohoni,
When we speak the issues of the Spirit,
leo kanisa imekuwa mlemavu.
today the church is crippled.
Leo sisi watumishi tumekuja walemavu.
We servants, we are crippled.
Leo sisi wa Kristo tumekuwa walemavu.
Today we Christians, we are crippled.
Kwa sababu gani?
Why?
Mambo ya rohoni imetuikalia, lakini sisi hatujue kupiga vita vya roho.
The things of the Spirit has overtaken us. But we we don't know to fight in spiritual warfare.
Amen.
Amen.
Hatujue kupiga vita vya roho.
We don't know how to wage war
Amen.
Kwa hiyo Mungu amenipa huyo mjumbe ili nipate kufunza mtu, na leo nitakufunza.
spiritually. God has given me this message in order to get a chance to teach somebody. And today I'm going to teach you.
Amen.
Tayarisha pepa yako, uandike vitabu, kwa sababu nitakupa vitabu, na vile nilivyowaambia nitamaliza mwezi mwaka huu na mambo ya roho.
Prepare your notebook. Write the books. I'm giving you the scriptures. And the way I told you that I'll end this year with the things of the Spirit.
Hata sasa hivi nguvu za Mungu zitatutembelea.
Even now, the power of the Lord will be
Amen.
Nipe oh, sijui
attending to us.
Amen.
Say amen.
ninamwongelesha mtu.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu zinatutembelea.
The power of the Holy Spirit will be attending to us.
Amen.
Inatakiwa tuishi maisha ya roho.
We are supposed to live the spiritual
Amen.
Kwa hiyo tukue katika ibada ya roho, tukuwe watumishi wa roho, tukuwe Wakristo wa roho,
life. To be in the spiritual service. To be spiritually servants. Spiritually Christians.
Amen.
Amen.
tutoke muhali ya kawaida, tutoke kwa ibada ya kawaida.
To get out of carnality. To get out of carnal service.
Amen.
Watu wa roho ni watu wanaotetemesha mudi,
People who are spiritually are people who trembles the
Amen.
ni watu wanaotetemesha maeneo tunayoishi, ni
city, who shakes the areas we
Amen.
watu wanaotetemesha familia yetu, kwa sababu uko mtu tofauti.
live, are the people who shake our families because you are a different person. Amen.
Amen.
Amen,
Amen.
Amen.
amen,
Amen.
Amen.
amen,
Amen.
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 Nipe mene niendelee,
Say amen.
Amen.
nipe mene ya mafuta,
Amen of anointing.
Amen.
nipe mene mzuri.
A good amen.
Amen.
Ambie jirani wako anipe mene,
Tell your neighbor to say
Amen.
mwambie tena lete mene.
amen. Tell your neighbor to say amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sikiliza, ninapozungumzia mambo ya roho ni kumaanisha kwamba sisi wote wanaoandika, sisi wote
Listen now. When we speak the things of the Spirit, it means that we all who are writing this, we all,
tuko roho, wote binadamu yote hako ni roho,
we are in spirit. We are spiritually. Every man, he is in spirit.
hako roho, lakini tunaishi kwa nchi ya wanadamu.
He is spiritually. But we live in a city of human beings.
Sisi wote tuko roho, lakini tunaishi kwa hali ya kinadamu
We all, we are in spirit. But we are living in a condition of human beings.
tu. Ni kumaanisha kwamba mwili wetu ndiye nyumba ambayo roho inaingia ile ikaa.
It means that our bodies is the tent, is the house which the spirit enters so as to dwell in.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mili zetu ndiye nyumba ambayo roho inaingia inakaa, ili sasa ijioneshe ya kwamba ni roho aliyekaa ndani mwa mtu.
Our bodies is the house which the Spirit of God enters and dwells in, so as now to manifest itself that which kind of a spirit that dwells in a man. Amen.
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 Unisikilize vizuri.
Listen to me attentively.
Kwa hiyo usijidharau, ambie jirani wako ya kwamba mimi ni roho.
Now don't despise yourself. Tell your neighbor that I'm the Spirit.
Mwambie tena, mimi ni roho, mimi ni roho, mimi ni roho, mimi ni nyumba
Tell your neighbor that you are the Spirit. I'm the Spirit. I'm the Spirit.
Mimi ni nyumba
I'm the house which the
ambayo roho
ambayo roho
Spirit dwells
imekaa.
inakaa.
in.
Ni kumaanisha kwamba tunapozungumzia kuhusu nyumba, nyumba yote, kila mtu wako hapa ako na nyumba yake, lakini ukiingia kwa nyumba utaona vitu tofauti na vile vitu vyote na mabei tofauti.
It means that when you speak about the house, any house, everybody here has got his house. But when you enter the house, you will see different things. And all these things, different prices.
Yeye anaweza kuwa na viketi, mimi naweza kuwa na viketi, mwingine na viketi, mwingine na viketi, lakini bei ni tofauti,
I can be having chairs, he can be having chairs, the other one is chairs, the other one is chairs, but the price is different.
Amen.
na kila mtu ana nyumba yake,
And everybody has got his house,
Amen.
ana viketi vyake.
his chairs.
Amen.
Inatakiwa Roho wa Bwana anapopata makao, anaikaa ndani mwako, jua kwamba Roho anokuwa ndani mwako Ndiye atapea nyumba value, ndiye atapea nyumba heshima ambaye ni mwili wako.
We are supposed, the Spirit of God, when you get a chance, dwells in you. Know that the Spirit which is in The one will give the house to have the value. The house honor, which is your body.
Ijapo ni roho ya usharati, itapea mwili wako aibu.
Spirit of fornication will give your body shame.
Ijapo ni ya wizi, itapea mwili wako aibu.
Will give your body shame.
Ijapo ni ya uongo, itapea mwili wako aibu.
For lying, body shame.
Lakini ijapo ni roho wa Bwana, itakupa utukufu, itakupa heshima, itakupa utukufu, itakupa heshima, kwa sababu Mungu ni roho.
But the Spirit of will give you the glory. Will give you honor. Will give you glory. Will give you Because God is a spirit.
Akapata makao ya kuikaa ndani mwako, atakuheshimisha.
Get a chance dwell in you. Make you to be honored.
Ndio kwa maana Mungu aliposema tufanye mtu, ni kumaanisha mtu alikuwa mahali, ndio akachukua udongo, ndio akabeba mtu, akamuingiza ndani ya ile udongo, ndio mtu akaitwa mtu, na roho iliyokuwa ndani mwake ilikuwa ya kutawala, lakini adui akaingia ili ampe roho tofauti.
Amen. That's why God, let us create a man. It means that a man was somewhere. He took the soil, he carried man and made him to enter the soil. Amen. Man was called a man. And the spirit which was in him was to dominate. But our enemy entered so as give the spirit different.
Ni roho kana alimpa?
Which spirit was given?
Kutokutii, kutokuheshimu mipaka ambayo Mungu alimpa.
Disobedience, dishonoring the boundaries which God has given to him.
Ambie jirani wako mipaka.
Tell your neighbor boundaries.
Mtu yeyote wa roho ana mipaka.
Anyone who is spiritually has boundaries.
Kuna vitu aweze kugusa, kuna vitu aweze kufanya, kuna vitu aweze kula, kuna watu aweze kutembea nao.
Amen. There are things you cannot touch. There are things you cannot do. There are things you cannot eat. There are people you cannot walk with.
Amen.
Amen.
Kwa njia ingine ninakwambia, ukiona kwamba huyu mtu amegusa kwa heshima utukufu wako, tambua kwamba huyu mtu ni msaliti.
In other words, I'm saying this. If you see that this person has touched to the honor of your glory, recognize that this person is a betrayal.
Achana naye.
Forsake that person.
Nipe amen.
Amen.
Ukiona mtu anokutolea ushuhuda mbaya, anokupangia jambo mbaya, anokuongelea mabaya, elewa ya kwamba huyu mtu ni roho ya shetani.
If you see that who testify good bad who plans evil against you, who speak evil about you, understand that this person the spirit of the devil.
Lengo anaotafuta kuondoa uwepo wa Mungu ndani mwako.
Whatever is looking for, take away the presence of God in you.
Watu kama hao inatakiwa tuishi nao kama nyoka.
People like this one, you are supposed to live with them like snakes.
Ehe.
Amen.
Ehe.
Amen.
Tuishi nao kama nyoka, tukuwe wajanja kama nyoka.
Live with them like snakes. To be clever like snakes.
Kwa sababu gani?
Why?
Usipotambua alipoingia kwa maisha yako, lengo lake kukombanisha roho inayokuwa ndani mwako.
When you don't recognize when he entered in your life, to contest the spirit which is in you. Amen.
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 Wewe unaweza kuwa na roho ya mafanikio, kwa sababu mtajiri, utajiri tunayokupata au kuwe kwa masomo, utajiri au kuwe kwa miaka, utajiri au kuwe kwa wingi wa watu tunao, lakini utajiri ni mtu anaokaa ndani mwako, ndio anakupa utukufu, ndio anakupa heshima.
You can have the spirit of prosperity because any rich person, richness that we get not through education, the richness not through the age, the wealth we get not through how many people you have, but the wealth is a person who dwells in you. He gives the glory, He gives you honor.
Ni kumaanisha kwamba utajiri ikiingia ndani mwako itakupa hekima.
It means that wealth enters in you, will give you wisdom.
Hekima ya nini?
Which wisdom?
Ya kujua dhamana ya kile unacho, ya kile unacho, jinsi gani utakitumia, jinsi gani utakilea, jinsi gani utatunza, jinsi gani utazalisha.
To know the value of what you have. Of what you have. Which way will you apply? Which way will you train it? Which way will you take care of it? Which way will you make it productive?
Usipokuwa na ile roho ndani mwako ya utajiri, hautatambua kile umepewa, kile roho iliyokupa.
When you are you don't have the spirit in you of wealth, you never recognize what you are given. What the Spirit has given you.
Inaweza kuwa ndoa.
It can be marriage.
Wengi hawatambue kwamba tunapoita baraka ni mtu.
Many don't recognize that when we call blessed, is a man.
Ya. Tunapoita laana ni mtu.
Amen.
Tunapoita baraka ni mtu.
Amen.
Leo nimekuja kukutangazia roho ya baraka kwa maisha yako inaingia by fire, inaingia by fire.
Fire.
Shout fire, shout fire.
Fire. Moto. Amen.
Sisi tuko roho.
We are in spirit.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu pia ni roho.
And God also is spirit.
Kwa ajili kuingia viwango vya roho, ili Mungu asikie maombi yako, inatakiwa wewe pia kuwa kiroho, kwa sababu Mungu ndani mwake, kwa mtu wake, Mungu uchagua na Mungu anakusudi.
In order to enter to the level of spiritually, so as God to hear your prayer, you are supposed you also to be spiritually. Because God in him, in his people, God chooses And God has a purpose.
Maneno mawili, Mungu anakuchagua na anakusudi ambaye amekuchagua.
Two things. God chooses you and has a purpose upon your life. As it were, he has chosen you. Amen.
Ni Kumaanisha kwamba wewe ulikuwa roho, kuna mahali ulikaa, kuna mahali ulikuwa unaishi.
It means that you are the spirit. There is a place you are dwelling. There is a place you are living.
Mungu akakuchagua, akabeba roho ya utajiri akakupea, amekuchagua ili uitwe mtajiri kwa kanisa hii, lakini kuna kusudi lake, kuna kusudi lake ili ukuwe mtajiri, kwa sababu umechaguliwa kuwa mtajiri.
God chose you and carried the spirit of wealth and gave to you. He has chosen you so as to be called a rich person in this church. But he has a purpose in you. There is a purpose in you for you to be wealthy because you are chosen to be wealthy, not desire of every man's heart.
Si tamani la watu, moyo wa watu wote. Kuna wingi wanatamani kuwa watajiri lakini hawaipati, na kuna wale Mungu amechagua, amebeba roho yake ameweka.
Many desire to be rich, but never get to it. And there are those God has chosen, has carried his spirit and placed
Amen.
Hawa watu hawaforce, hawaforce,
in them. These people don't struggle, don't force,
Amen.
kwa sababu mtu wa pili ndiye anawapigania,
because the second person is the one who fight the
Amen.
ndiye
battle, the one who
Amen.
anapigania, ndiye anawapigania.
fight the battle, the one who fight the
Amen.
Shout fire!
battle. Sema
Fire.
Sema leo
moto. Say
Leo
roho ya utajiri
today, spirit of
roho ya utajiri
ingie kwa maisha yao,
wealth enter my
ingie kwa maisha yangu.
roho ya utajiri
life. The spirit of wealth
Roho ya utajiri ingie kwa
ingie kwa maisha yao.
enter in my life.
maisha yangu.
Hata vile ninavyokuhubiri inatakiwa nichaguliwe.
The way I'm preaching to you, you are supposed to be
Amen.
Baada ya kuchaguliwa, Mungu abebe roho yake ya uhubiri aweke ndani mwangu.
chosen. After being chosen, God to carry spirit of preaching to
Amen.
Kwa hiyo kuna lugha ya kuhubiri.
placing me. There is a language to preach.
Ninafanya business, kuna lugha ya business,
I'm doing business. There is a
Amen.
lakini sasa hivi si lugha ya business.
language of business. But now, not language of business.
Sasa hivi ni lugha ya uchaguzi niliyochaguliwa
Now, is the language of chosen that I was
Amen.
ili nifanye
chosen so as to do
Amen.
mapenzi yake.
the will of God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Praise the name of
Amen.
Ambie jirani wako, nimeshachaguliwa ili nifanye kusudi la Bwana.
the Lord. Tell your neighbor, already chosen so as to do the purpose of God.
Amen.
Amen.
Si unaona waimbaji walichaguliwa na Mungu, na Mungu akabeba sasa roho ya uimbaji.
You see, worshippers were chosen by God. And God carried now the spirit of worship.
Ni kumaanisha wametoka mukawaida, wakati wamesimama, mtu wa pili ndio anatumika.
It means they are not carnal anymore. Now they only stand. The second person is the one who is attending.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen. Is somebody
Amen.
Kuna mtu ananyelewa?
understanding? Is somebody understanding?
Amen.
Ambie jirani wako, yule mtu leo ninampokea kwa maisha yao.
Tell your neighbor, that person today, I'm receiving him in my life.
Yule mtu leo sitatoka peke yangu, ninatoka na yeye, ninatoka na yeye, ninatoka na yeye.
Second person, never get out alone. Getting out with him. Getting out with him. Getting out with him.
Injapo niliingia na machungu, injapo niliingia na aibu, lakini leo ninatoka na yeye, ninatoka na yeye.
Even I entered with bitterness, I entered with shame. Today, getting out with him. Getting out with him.
Shout a big amen.
Sema amen kubwa.
Ambie jirani wako, niko kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, I'm under the purposes of God.
Niko kusudi la Mungu.
Mwambie tena, niko kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, I'm the purpose of God.
Juu ya maombi yetu
Upon our prayers, in order to reach to the Lord,
yamfikie Bwana, inatakiwa tukue activate.
we are requested to be activated.
Mungu achochee kile kiko ndani mwetu ili maombi yetu imufikie.
God to activate whatever is in us, so as our prayer to reach unto the Lord.
Kuna watu wanaomba, maombi haifika mahali.
There are people who are praying, their prayer never reach anywhere.
Inataka Mungu achochee kusudi lake ndani mwako ili unapoomba asikie.
They are requested God to motivate His purpose in you, so as when you pray, God to hear your prayer.
Kwa sababu Musa hakuomba, Musa hakuomba.
Because Moses never prayed. Moses never prayed.
Mungu alipomwonekania akamwambia, mahali wiko ni patakatifu.
When God was seen by him, he told him, where you are is a holy place.
Na Musa anaona kijiti, kijiti inachukua moto, kijiti inachomeka, inachukua moto, lakini kijiti hailungue,
And Moses was seeing a bush. A bush was burning. A bush was burning. Was burning. But the bush was not consumed.
Amen.
hailungue,
Was not
Amen.
lakini inachukua moto.
consumed. But it was burning.
Amen.
Na Musa akatafuta kuona ya kwamba hii ni mambo gani sijawahi kuona.
Amen. And Moses was looking for a way to see that, what is this? I've never seen.
Na hakuna maombi Musa alifanya,
And no prayer he had
Amen.
kwa sababu Mungu alimchagua kwa kusudi lake.
prayed. Because God has chosen Moses for his purpose.
Amen.
Inatakiwa sasa Mungu achochee kila ambacho aliweka ndani mwa Musa, ili Musa akuwe pia kiroho,
It's supposed now God to cultivate what he has placed in Moses, so to be also
Amen.
ili Musa anapoomba Mungu asikie,
spiritually. When he pray, God to
Amen.
na Mungu anapoongea Musa asikie.
hear, and when God speaks, Moses to hear.
Amen.
Ya.
Amen.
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 Hata vile ulivyo, Mungu anakujua na jina lako.
The way you are, God knows you by name.
Amen.
Leo anachochea
Today,
Amen.
kile kiko ndani mwako
Amen.
whatever is in you, God
ili afungue malango.
Amen.
open the way.
Unapoomba anasikia,
When you pray, you hear him.
Amen.
When he speaks to you, listen to God.
anapoongea na wewe unasikia.
Amen.
Oh yes.
Lakini Mungu asipochochea kile ambacho kiko ndani mwako, mpendo, acha nikwambie, utafuata watumishi wakubwa, utatoa sadaka kubwa, lakini hakuna kitu kitafanyika.
When God does not motivate whatever is in you, brethren, let me tell you, you'll follow the servants of God. You'll give out offering and sacrifice, but nothing will happen unto you.
Amen.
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 Kwa sababu unafikiria kwamba mkutoa kwako ndiko utapokea, lakini kupokea ni wakati unapokuwa mtiifu.
Because you are thinking that through your giving is when you receive. But to receive is the moment you are obedient. Oh yes. Amen.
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 Kwa sababu Musa alifika viwango vya kuwa mtiifu kile Mungu aliongea ya kwamba sasa enda, kusudi la Mungu, enda fungua wana Israeli.
Moses reached an extent to be obedient for what God has spoken. That now go. The purpose of God. Go to deliver the children of Israel.
Lakini wewe unaweza kuwa umeomba, wewe unaweza kuwa umeomba sana, unaweza kuwa umefunga, lakini maombi yako haifiki.
But maybe you have been praying. You have been praying. Maybe you have been fasting. But your prayer never reaches.
Shida moja, haujaingia viwango vya Roho.
One problem. You have never entered the spiritual God has not provoked You are still You are still Today, God is changing.
Mungu hajachochea vitu vya Roho, bado uko kawaida, bado uko kawaida. Lakini siku ya leo Mungu anabadilisha huduma yako, anabadilisha imani yako, anabadilisha wokovu yako, anabadilisha maono yako, anabadilisha ndoto yako, anabadilisha mipango yako, anabadilisha. Anaenda kuchochea kile kiko ndani mwako, anaenda kuchamusha kile kiko ndani mwako. Ukirudi nyumbani watajiuliza ni yeye ama si yeye.
Lord. Amen.
Amen.
Hey, inatakiwa utoke mwali ya kawaida.
You are supposed never to be carnal.
Acha vimaombi ombi vya kujipembekeza ili watu wasikie unaweka kelele.
Don't be praying For people to hear that you are making noise.
Hatuna lazima na vimaombi ombi, tuna lazima ya jibu ya maombi.
We are not in need of prayer. We are in need of answer of your prayer.
Aha. Amen.
Amen.
Tuna lazima ya matokeo ya maombi.
We are in need of your result of your prayer.
Amen.
Amen.
Acha niende mafunzo, sitaki nihubiri. Hawezi kupita mbio kwa Mungu.
You cannot pass through to God.
Ndicho kinachotufanya unaomba mbio, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
That's what makes us. You are praying, God help me, God help me.
Lakini Yesu ametuambia nitawaachilia intermediaire msaidizi ambaye katikati yenu.
But Jesus has told us, I release to you and mediator, a mediator that in among you, but we are running fast for God to help us.
Lakini sisi tunakimbia mbio ili Mungu atusaidie, lakini atutumie msaidizi.
But we don't use the mediator.
Oh mpendwa, tamani sana msaidizi asimame mbele zako.
Brethren, desire to have an helper to stand before you.
Msaidizi ndiye anakuconnect direct kwa Mungu.
A helper is the one connect you to the Lord.
Ukiomba katika roho ndipo maombi yako itafika kwake, lakini ukiomba kimwili hakuna maombi itaenda, kwa sababu Mungu ni roho.
When you pray in spirit, your prayer will reach him. Pray carnally, no prayer God is the Spirit. Amen.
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 Yesu anasema nini?
What does Jesus say?
Mtu hawezi kupita enda kwa Baba asipopitia kwa.
A man cannot come pass to God without passing through me.
Amen.
Amen.
Na Yesu ni nani?
And who is Jesus?
Yesu ni roho, kwa sababu Yesu alikuwa mahali.
Jesus the Spirit. Because Jesus was somewhere.
Amen.
Amen.
Yesu roho ilikuwa mahali.
The Spirit was somewhere.
Maria ni chombo, ni nyumba ambayo Mungu alitumia akabeba roho akaweka, ndiye akazaliwa.
Mary is a vessel, is a house which God used and carried the Spirit and placed. The one that was born, that Spirit, the one said that I cannot leave you like
Ile roho ndiye alisema kwamba sitawaacha yatima,
Amen.
orphans.
Nikienda na ile roho haiwezi kuwashukia ijapo sijaenda.
When I go, and that Spirit cannot come to you. You have not gone.
Amen.
Inatakiwa aende, ile roho ikue.
It's supposed to go, for the helper to come, the body to die, the spirit to come down.
Inatakiwa mwili ukufwe, ile roho ishuke. Halo.
Hello.
Ndio kwa maana Yesu alikufa na roho ikakuja.
That's why Jesus died and the spirit
Amen.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu cha Yohana 14 17 14 17.
came. And we are reading from the book of John chapter 14 verse 17. John chapter 14 verse 17.
Tusomee hiyo kitabu tu.
John 14 17.
14 17.
14 verse 17.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 17. Maandiko inasema ya kwamba ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Oh, nilifikiria kuna watu wanasema kwamba anaikanda. Rudia hiyo miandiko, mtu hajasikia. Sijui kwamba kuna watu ninahubiri.
I know there are people I'm preaching to you.
Wale wana watoto samani, tutakosana.
Those who have children, I'm sorry.
Aha, sikiliza vile miandiko inavyosema.
Listen to the way the scripture says.
Ndiye Roho wa kweli
Even the Spirit of truth Warm, the world
ambaye ulimwengu hawezi kumpokea.
cannot receive.
Aha. Ulimwengu yote hawezi kumpokea.
The world cannot receive.
Kwa hiyo kuna mahali nitagusia.
There is a place I'm going to touch on because
Kwa kuwa haumoni wala hamtambui, bali nyinyi mnaomtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
it seems not, neither knows him. But ye know him, for he dwelleth in you, and he shall be in you.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Wale walisema amen wapokee kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wale wameingia kwa miandiko wapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambie jirani wako, Roho wa Bwana anaikaa ndani mwangu.
God dwells in me.
Mwambie tena, anaikaa ndani mwangu.
God dwells
Mimi ni hekalo, mimi ni chombo alichotafuta ikalishe mamlaka ndani mwangu.
The temple. The vessel. God looked for. Push. Authority. Me. Oh yes.
Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Amen.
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 Kwa ajili ile roho ipate nafasi, inatakiwa uitwe mwanafunzi, kwa sababu Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi ya kwamba watu wengine ambayo hawajasaini, hawajakubali kuchukua msalaba wao, hii roho haitakaa ndani mwao, na wao waelewe hivi vitu, na wao hatavitambua, na wao hatavisikia, lakini nyinyi,
In order the spirit to get a chance, you are supposed to be called a disciple. Jesus was speaking to the disciples that other people who they have never accepted to take my cross, so the spirit to dwell in them, and they never understood, they never recognized, they never hear. But you,
vile nimekaa na nyinyi, na ile roho itaikaa ndani mwenu.
they have been dwelling in you, and the spirit will dwell in you. Amen.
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 Kuna kitu ninataka nikwambie,
There is something I want to tell you.
usijilinganishe.
Don't compare.
Amen.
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 Usijilinganishe.
Amen.
Don't compare yourself.
Acha nikwambie, nipe viketi vitatu, unipe viketi vitatu.
Let me tell you. Give me 3 chairs. 3 chairs, please.
Inataka nikusaidie mfano.
I want to help you by example. Don't compare yourself.
Usijilinganishe. Yes. Hii ni viketi vitatu vinatufunza kitu kubwa
These are 3 chairs. It teaches us something great
ambacho kilichofanyika msalabani.
which happened in the cross.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Hawa na waizi ambayo wawili walikutana wote msalabani.
These are the thieves who are two. They met all of them in the cross.
Jambo la kwanza kilichowaleta msalabani hakikusema.
First thing, what brought them in the cross was not the same issue.
Aya, hakuna watu
Amen.
Amen.
wananyelewa.
Amen.
Wamejipata wote msalabani.
They have found all of them in the cross.
Kusudi iliyowaleta msalabani haiko sema,
The purpose that brought them to the cross is not equal.
Amen.
lakini Yesu amejipata katikati ya wizi.
But Jesus found himself in the midst of the thieves.
Amen.
Ya pili, hawa watu kile walichokuwa wanapitia ni matokeo ya makosa yao
The second thing, these people, what were facing is the result of their
Amen.
ya jana.
mistakes of the past.
Amen.
Aha.
Amen.
Hawa watu wawili walikuwa wanalipa makosa mabaya ambayo walitenda jana.
These two people were paying their mistakes, the evil which they committed
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu tunao kanisani wana mapito kama yako.
yesterday. It means that there are people that we have them in church. They have challenges like yours.
Amen.
Yao inaweza kuwa ya laana, yao inaweza kuwa ya matokeo ya makosa yao, lakini yako wewe si ya makosa.
They can be for curses. For them can be the result of their mistake. But yours, not for mistake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ya Yesu haikukuwa ya makosa.
For Jesus was not for
Amen.
Ya Yesu ilikuwa kwa ajili ayapitie ili kukomboa,
mistake. For Jesus was in order to face it, in order to deliver,
Amen.
ayapitie
to face
Amen.
ili kusudi la Bwana.
the purpose of
Amen.
Kile wewe unachopitia usilinganishe
God. Whatever you are facing, never to
Amen.
na familia yako.
compare with your family.
Amen.
Ya kwako wewe
For yours,
Amen.
ni njia unapitia
the way you are
Amen.
ili utukufu wa Mungu
facing, the glory of God
Amen.
unapoonekana kwa maisha yako,
Amen.
be seen in your life.
watu waamini kwamba
People to understand
Amen.
uko na Yesu.
that you have Jesus.
Amen.
Watu waseme ya kwamba
They to say
Amen.
uko na Yesu.
you have Jesus.
Amen.
Usijilinganishe.
Amen.
Say, oh yes.
Amen.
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 Kama wao walipitia na wewe ukapitia, hapana, wewe ni masomo
If they face and you face, no, you
Amen.
na kuna cheti unapewa.
are in it, and there is a certificate will be given.
Amen.
Anopewa cheti unaingia, unapanda class,
Whoever is being given certificate,
Amen.
unapanda class.
you must be promoted.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, sitajilinganisha tena kwa mapito ninayopitia, sitaboyeka tena kwa aibu ninayopitia.
Raise up your hand. In the name of Jesus, I never compare myself again the challenges I'm facing. I never myself the shame I'm facing.
Ninapitia hii aibu
Ninapitia
This
ili Alinivika utukufu. Ninapitia hiyo hali ili kesho niheshimike. Ninapitia hiyo hali ili utukufu wa Bwana ukuwe ndani mwangu. Pigia Yesu makofi.
To the Lord.
Sasa sikiliza, hawa watu wawili walikuwa na kosa moja.
Now listen. These two people, They had one mistake.
Amen.
Amen.
Walikuwa na kosa moja.
They had the same mistake.
Usikuwe mtu wa kulalamika.
Don't be Don't be a complainer.
Usikuwe mtu wa kulalamika. Yesu alichapwa.
Jesus was beaten.
Yesu alitemewa mate, alitembea utupu ni kwa ajili yako.
They spat on him. He walked Because of you.
Tambua kazi ya msalaba.
The work of the cross.
Huyu mwingine alitambua kazi ya msalaba.
This other person The work of the cross.
Yesu akasema leo, si kesho, leo, si kesho, ni leo.
Say tonight, tomorrow, today. Tomorrow, tonight.
Ah, ah. Yesu ako na wewe leo. Katika furaha yako Yesu ako na wewe. Katika baraka zako Yesu ako na wewe. Ambie jirani wako, baraka yangu kushoto. Mwambie tena, baraka yangu kushoto. Mwambie tena, yangu iko kushoto.
Is on left.
Kama wa kulia hajamtambua, mimi wa kushoto ninamtambua. Yeye ndiye Mesia, yeye ndiye Mesia. Mungu alimshusha ashuke ile viwango ili anione na mimi, ili anipate na mimi. Acha nitabirie mtu mmoja, Mungu anaweza kukubali upitie hali ingine ya aibu na mahangaiko ili ukutana na Yesu, ili ukutana na Yesu, ili ukutana na Yesu. Acha watu wakucheke, acha watu wakukataa, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua. Anaenda kubadilisha aibu yako, anaenda kubadilisha aibu yako, anakuvika utukufu.
Amen.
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 Ambia jirani wako, sijashusha bure.
Tell your neighbor, I've never been lowered just in vain.
Amen.
Amen.
Umeshusha hiyo viwango ili ukuwe na uzima wa milele.
You have been lowered to that level for you to have eternal life.
Ni kuna wengine wameshushwa ili uingie jehanamu, lakini wewe umeshushwa ili mtembee na Yesu.
There are others who have been lowered to that level to enter to hell. But you have been lowered to that extent to walk together with
Anotembea na Yesu, yeye ni mubarikiwa, yeye ni mubarikiwa, yeye ni mubarikiwa, yeye ni mubarikiwa. Mwambie kwamba nina Yesu.
Tell him that you have Jesus.
Mwambie tena ninajivunia na huyu Yesu.
Ninajivunia na huyu Yesu.
Mwambie tena siku peke yangu.
I'm not alone.
Mwambie tena siku peke yangu.
I'm not alone.
Nina yeye kwa huduma hii, nina yeye kwa ndoa yangu, nina yeye kwa business yangu, nina yeye aniache, nina yeye.
I have him. Together Jesus.
Ni kumaanisha kama huku na Yesu anokupiga mvita akupige wewe, anapigana na Yesu.
It means if you have Jesus, who battles for you to battle with him. It's battling with Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anapigana na Yesu.
He'll be battling with Jesus, not you.
Amen.
Ninataka niseme nini?
What do I want to say?
Wana Israeli, Mungu alikuwa ndani ya sanduku la agano.
The children of Israel, God was inside to the covenant box.
Amen.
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 Mungu alikuwa ndani ya sanduku la agano kwa ajili wavuke mto, kwa ajili wavuke mto, inatakiwa wambebe Yesu,
God was inside the covenant box. In order to pass the sea, in order to cross the sea, they are requested to carry Jesus,
Amen.
wambebe Mungu.
Amen.
To carry the box.
Walipobeba sanduku la agano, miguu ya wakuhani vile walivyokuwa na Mungu, walipokanyanga maji, kilichokanyanga maji si watu,
When they were carrying the covenant box, their legs of priests, the way they were together with their Lord, when they stepped upon the water, whatever stepped on the water, not people,
Amen.
ni uzito
the heaviness
Amen.
wa Mungu.
Amen.
God.
Amen.
Yeah.
Amen.
Oh, yes.
Amen.
Oh, yes.
Hey, kuna watu hawanielewi.
Amen.
Angalia, ninaweza kuwa mfupi kabisa,
Now look, I can be short.
Amen.
Niko mfupi, lakini roho wa Mungu ikikaa ndani mwangu,
Totally, I'm short. I'm short. But the Spirit of God dwells in me.
Amen.
uzito niko nao.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ndio kwa maana ukiona Daudi kalikuwa kafupi, lakini alikuwa na mafuta,
That's why when you see David was short, but he was anointed.
Amen.
alikuwa na upako.
He had anointing.
Na ile upako ikamfanya uzito, ikamfanya uzito.
And the anointing to be heavy. To be heavy.
Na ushindi wa Daudi haukukuwa kwa kumpiga Goliathi.
And the victory of David was not beating Goliath.
Ushindi wa Daudi ulikuwa kwa imani.
The victory of David was through faith.
Alipomwambia Sauli ya kwamba nilikutana na ndubu, nilikutana na simba, nikawararua, nikawararua, lakini huyu mtu atanifanya nini?
When he told Saul that I met with I met with lion. But this man, what can he do to me?
Ni kumaanisha kwamba ano imani ana present kwa watu.
It means that whoever has faith, Amen.
Yeah.
Amen.
Anokuwa na imani anaipresent kwa watu, lakini ukiingia kwa nyumba, hapana, hakuna mambo ya imani.
Whoever has faith, Before people. But when you enter house, no. No issues of faith.
Aha.
Amen.
Unapoomba unaona tunaomba tuchoke, ni kumaanisha kwamba imani yangu nawaonesha, lakini nikienda kando ninalia.
When you pray, we are not tired. It means my faith is manifest to you. But when I go aside, I cry.
Ninalia.
Oh, yes.
Huyu sitamficha kitu kwa sababu ako ndani mwangu, anajua kulala kwangu, anajua machungu yangu, anajua shida ninayopitia.
I never hide Amen.
Ndipo ninamwambia Papa, kwa nini umeniacha? Kwa nini ninapitia haya? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini mchana mambo iko sawa, mambo iko sawa.
But in the daytime, things are okay. Things are okay.
Inua mkono wako juu, ambia magonjwa huko naye ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ambia umaskini, Yesu anaweza. Ambia vita, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Able. Amen.
Unajua hukuweza kwa sababu gani?
You are unable.
Ulikuwa peke yako, lakini mtu anaokuwa na Yesu, anaokuwa na Roho ameongezeka.
You are alone. But somebody is together with Jesus, what the Spirit of God has increased.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hautaona dudu,
You never look at and see as a pastor do.
kuna kitu ambacho kimeongezeka.
There is something that has increased in him.
Hiyo kitu kinapasua milima, hiyo kitu kinapasua mabonde, hiyo kitu kinaingia hata makaburini, kinanoa, kinarejesha vyako walioiba.
That thing, it splits the mountain. That thing splits sickness. That thing enters even to the grave and takes away and restores whatever was snatched from you.
Kwa siku ya leo hautarudi tena empty.
From today, you never go away.
Ambie jirani wako ninaongezeka.
Neighbor, I'm
Mwambie tena kwa dakika hii ninaongezeka.
In this few I am
Ambie tena jirani ninaongezeka sasa.
Tell your neighbor you are increasing now.
Mwondoe viketi, mwondoe viketi, mwondoe viketi.
I'm increasing now.
Sasa ninaomba nikupe vitu tano, Vitu nne.
I ask you to I'm asking you to give you four things.
Ninakupa vitu nne ambavyo vinavyofanya mtu anakuwa na Mungu.
I'm giving you four things which makes a person
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jambo la kwanza, inatakiwa ubatizwe na Roho Mtakatifu.
First thing, you are supposed to be baptized with the Holy Spirit. Amen.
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 Hawezi kuwa na uzito usipobatizwa kwa Roho Mtakatifu.
You cannot have the heaviness of God when you are not baptized with the Holy Spirit.
Acha nikwambie, kubatizwa na Roho Mtakatifu ni tofauti
Let me tell you, the baptism of the Holy Spirit is different.
na tunapobatiza na Roho Mtakatifu, uzito ambaye Mungu anatupa ni tofauti.
And when you're baptized with the Holy Spirit, the heaviness which God gives to us is different.
Kama utaka kunielewa, wakati wote walipokea, walibatizwa na Roho Mtakatifu.
If you want to understand me, every time they received, they were baptized with the Holy Spirit.
Biblia inasema kwamba kila mtu alikuwa anaongea kwa lugha yake.
The Bible says that everybody was speaking in his own language.
Aha. Kuna watu wanaweza kunielewa.
The people are understanding now.
Kwa hiyo tunapobatizwa na Roho Mtakatifu, hata sasa hivi hatutakuwa design moja, hatutakuwa na baraka moja, hatutatumika namna moja.
When you are baptized with the Holy Spirit, even now, we never be on one design. We never have one blessing. We never serve in one way.
Kila mtu ana lugha yake, ijapo kila mtu ana lugha yake na kila mtu ana uzito wake.
Everybody has got his language. Everybody has got his language, and everybody has his heaviness.
Ambia jirani wako leo, ninabatizwa, ninabatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Tell your neighbor today, I'm baptized the Holy Spirit.
Kuna watu wamebatizwa na maji.
There are people who are baptized with water.
Mimi ACK ilinibatizwa, nililelewa.
I, ACK, baptized me. I was brought up.
Mimi ni Baptist, mimi nilibatizwa, mimi ni Cornerstone, nilibatizwa.
I'm from Baptist Church. I was baptized there. I'm from Cornerstone. I was baptized there.
Ninakwambia hiyo ubatizo wa maji ni symbol.
I'm telling you, the baptism of water is a symbol.
Unaweza kubatizwa leo, kesho uende, utoke tena kwa njia, hakuna shida.
You can baptize today. Tomorrow you go. You get out to the way. No problem.
Lakini ubatizo ninaokuambia ni ahadi ya Bwana.
But the baptism that I'm telling you is the promise of God. Amen.
Kwa hiyo unapobatizwa ni tofauti na maji.
When you're baptized, it's different from water.
Anaobatiza na Roho anaongezeka.
Whoever is baptized by the Spirit increases.
Amen.
Ayayayayayayay.
Amen.
Anaongezeka.
Increases.
Ambie jirani wako, ninaongezeka leo.
Tell your neighbor, Increasing
Mwambie na mimi ninaongezeka leo.
Ninaongezeka leo.
Hautahubiri kama Dudu, lakini wewe utahubiri zaidi ya Dudu.
You never preach like Pastor Dudu, preach more than Pastor Dudu.
Amen.
Ah, Mungu akuongezee, Mungu akuongezee.
Amen.
Amen.
Ya. Hiyo connection Mungu akuongezee. Mungu akuongezee. Hiyo network Mungu akuongezee. Mungu wangu akuinue zaidi.
Amen.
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 Sisi hatutumike ili kujionyeshe kwamba siku viwango vya juu.
We don't serve in order to show ourselves that I'm of high level.
Never.
No.
Mungu ametupa sisi uwezo na mamlaka ya kuwafanya, kwa sababu Mungu anakuita, anakutuma.
God has given unto us power and authority to make you to be. God calls you and sends you.
Amen.
Mtu anaotumwa amepewa posho,
Amen. Anyone who has been sent has been given a portion,
Amen.
amepewa mamlaka,
has been given
Amen.
kama vile Paulo alikuwa anaandikiwa,
As the way Paul was
Amen.
lakini sisi pia Yesu ameshatuandikia
But we Jesus
Amen.
ya kwamba ninawatuma mwende mukawafanye.
Amen. Amen. Amen.
Anaofanya watu si mtu wa mchezo.
Whoever makes people to be disciples
Amen.
Ana hekima, ana roho, ana uzito, ana ufahamu, ana neema, ana kibali, ana miujiza.
Amen. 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 Amen.
Leo kwa ajili waamini mafunzo haya, ile ugonjwa uliingia nayo
Today, in order for you to believe this teaching, the sickness that you
Amen.
hautaitoka nayo.
Amen.
Utaamini ya kwamba huyu mchungaji
Amen.
pastor
kuna neema tofauti, kuna nguvu tofauti, amebatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Lengo Mungu ametutuma na wewe ufanye kuwa.
Amen.
people to be disciples.
Amen.
Kwa hiyo wewe utakuwa zaidi yangu.
You'll be more than me.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninatabiria mubarikiwa moja, utakuwa zaidi yangu.
Amen. Amen.
More than me.
Ninatabiria bilionea moja, utakuwa zaidi yangu.
Amen. Amen.
Ninatabiria nabii moja, utakuwa zaidi yangu. Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu nimepokea.
Jina la Yesu nimepokea.
Kwa upako wa Bwana nimepokea. Sema nimepokea. Nimepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nimepokea ubatizo.
Ubatizo. Amen.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4-5.
Acts chapter 1 verse 4.
Ano andika tena 11 16 to 17.
11, We are reading from Acts chapter 1.
Lakini msomi atusomee moja tu.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5.
Yes.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema leo.
Say today.
Sema leo.
Say today.
Kwa mamlaka niliyopewa, kwa ahadi ya Mungu, siku ya leo, siko tena kawaida, siko tena kawaida.
Authority have been given. The promises of Today. I'm not carnal I'm not carnal.
Ninabatizwa, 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 ninabatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Baptized.
Ninabatizwa. Be connected, be connected. Ninabatizwa sasa hivi, sasa hivi kinywa changu kinafumbuliwa sasa hivi, kinywa changu kinafumbuliwa. Nimebatizwa, ninabatizwa, ninabatizwa by fire, by fire, by fire. Roho wa Bwana aniguse, aniguse, aniguse. Fire, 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 fire.
Oh. Amen.
Rakatoshika ya bazia reketereoboshikatoria rapapasakayakata riketereboshaka ya babazi iriabosha raka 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 rakatariakatoshikaya rakatarabasia rikatorabusaka ya babazia shaka paka paka pa rikatoria babazia shika ya baba riabosokoto rika rakakata rikato riabobozia.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rabo kotorebasaya reketeremasaya rikayantaribo sikataya rimasakayantaribokuta
Yes.
Ikatara.
ramasakayantaraboko
Yes, Lord.
Usizoee kufukuza mapepo, lakini connection,
reketerebosa reketerebosa
Yes,
connection,
remasakayanta
yes, Lord.
connection, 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 connection,
reketeremasaya ramakayantaribokoya reketeremasaya ramakayantaribokotarata nakatarabosaya rikataraba rebosekeyanta
connection, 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 connection. Connection.
ramakayantaribo rikatarabosa
Ikatarabakabrayababa.
nakayantarimakaya ramakayantaraba rikayantaraba yakarakaya reketerebosa rikataraba ramamamamamama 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 rebosia
Shaka ya baba shakato. Ya boshakata. Rekete.
Yes, Lord. Yes, Lord.
rikatarabo rekeyantaraba
Yes, Lord.
Asante Jehova.
remosa remosa remosa
Asante Jehova.
Thank you, Jehovah.
rebosa. Asante Ramasaya Ramasaya Ramasaya
Thank you, Jehovah. Lord, yes, Lord.
Ninaishi uwepo wa Bwana, ninaishi nguvu za Bwana,
I live in the presence of God.
Asante Baba, asante Yahweh, asante
ninaishi uwepo wa Bwana,
Of God.
Yahweh, asante Baba,
ninaishi utukufu wa Bwana.
Of God.
asante.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Rikasaya, rikatayanta, rimasianta, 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 rikasaya, rimasianta,
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Osakatariakatusheketerebuza rakakatarabakaprayabazia rakakatarabakaprayabababazia shekekeketere.
rikatarababasa, rebosita, rikataramasaya, ramasaya, ramasaya, rokotororororo, rorororororo,
Power! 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 Power!
rororororo, rororororo, rorororo, rorororo, rikayanta, reketerebosa, rimasikata, rebobosaya,
Power! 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 Hika, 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 hika,
Yes, Lord. Yes, Lord.
rimasiaraba,
hika, hika,
Lord.
rimasiaraba, rimasiarabo, reboseke,
hika, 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 hika.
Yes.
Power!
rebosikete, rebobobosaya, rimasianderebo, rebosayanta, rebosia
Power! Power!
Yes, Lord.
rimasaya,
Rakakataria.
Yes, Lord.
rimasaya,
Yes, Lord. Yes, Lord.
rimakayanta, riba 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 rikayanta riba rikayanta rimasia rimasianderemasa rebosekentaramaza rebosekereye
Yes, yes,
Rika, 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 rika.
reboseketerebo reketeremasiantaraba ramamamamazikataya
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes,
Rika, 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 rika.
rebosakayanta reketerebosa rebosikata rikataramasianderebo rebosikatayantaraba rimanderemasaya remosaya rebosayandaraba ramamamamamama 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 rebosaya rimasaya
Yes, Lord. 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 Yes, Lord.
Holy Ghost,
rimasikata rimasaya
Fire.
Holy Ghost, shout fire,
Fire. Sema moto.
fire,
shout fire,
fire,
Moto.
shout fire,
fire,
Moto.
shout fire,
fire,
Moto.
shout fire, shout fire, shout fire, shout fire.
fire, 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 fire.
Unajua uombe sana. Msichana wako yuko wapi? Wewe unajua uomba sana, usijirelax hivyo, umwombee sana.
Amen.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 2, be connected.
Point number 2, jiunganishe.
Hii si ibada kawaida.
This is not an ordinary service.
Ninakuambia hautatoka jinsi ulivyoingia.
You never get out the way you entered.
Hakuna mapepo leo.
Spirit today.
Hakuna mapepo.
No evil spirit.
Inatakiwa ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
You are supposed to be filled with the Holy Spirit. Amen.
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 Ambie jirani wako, leo nimebatizwa.
Your neighbor. I am baptized.
Nimebatizwa.
I am baptized.
Nimebatizwa.
Baptized.
Nimebatizwa.
Baptized. Amen.
Amen.
Ninashangaa wengine wanaweka mikono kwa mfuko,
I wonder others, they are pocketing.
wengine wanapuka macho tu, lakini wako na shida.
Others are just watching. But you are full of problems.
Amen.
Amen.
Na
And
Wote tulikutana msalabani, Wote, Lakini moja ilikuwa na bahati yake, mwingine alienda.
All we met on the cross. All of us. But one, others Died.
Amen.
Destiny yake ilikuwa ni jehanamu.
Destiny was to go to hell.
Na kuna watu
There are people
hawachoki hali ya maisha yao, wanaikubali.
they are never tired of the condition of their life.
Lakini siku ya leo ukichoka hiyo hali, unatoka na nguvu zingine.
But today, when you are tired with the condition, you get out with different power.
Amen.
Amen.
Sikiliza namba 2.
Listen, point number two.
Namba 2, kujazwa na Roho Mtakatifu.
Point number two. To be filled with the Spirit of God.
Kabisa, tumebatizwa, lakini inatakiwa ujazwe.
Truly, we are baptized, but we are supposed to be filled with the Holy Spirit. Amen.
Tunaweza kuwa wote, wote tumebatizwa na Roho Mtakatifu, wengine wamebaki hiyo hali,
We can be all of us, all of us, we are baptized with the Holy Spirit. Others have remained the same condition.
hiyo hali tu,
The same condition.
hiyo hali tu, lakini anojazwa anaongezeka.
The same condition. But whoever has been filled increases.
Amen.
Ambie jirani wako, ninaongezeka.
Tell your neighbor, I'm increasing. Amen.
Anojazwa na Roho Mtakatifu anaongezeka na vipaji vya Roho.
Whoever has been filled with the Holy Spirit increases with the gift of the Spirit. Amen.
Hey,
Amen.
Miandiko inasema wanaoamini, wanaoamini watafukuza mapepo.
The scripture says who believes, those who believe, they chase away demons.
Amen.
Kwa hiyo ninapojazwa na Roho Mtakatifu, hapana, ninaongezeka.
Because of that, when I'm filled with the Holy Spirit, no, I increase.
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako leo ninaongezeka.
Tell your neighbor, today I'm increasing.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Huduma yangu haitabaki tena hivyo, ninaongezeka. Mwambie tena ninaongezeka. Kapito yangu haitabaki hivyo, maono yangu haitabaki hivyo, ninaongezeka leo, ninaongezeka leo.
Increasing today.
Acha nikwambie, katika familia kuna mipaka ya watu wengine, wamewekea mipaka.
Let me tell you, through the family, there are limitation of other people. They have set limits.
Hakuna mtu atapata pesa viwango fulani,
No one can get money to a certain level.
hakuna mtu atasoma afikishe viwango fulani,
No one will get education to a standard.
hakuna mtu ataoleka kwa mali.
No one will be married to a rich person.
Inatakiwa wapakishe mimba, ndio umeoleka.
They are supposed to be pregnant. That's what it means to marry.
Hata wakifanya harusi,
Even if they do their wedding, but
basi umeshaacha kidogo.
you already have a child.
Kuna viwango, Lakini leo unaongezeka,
Their level. But today,
Amen.
unaongezeka, unatoka kwa viwango vyao.
Amen. Amen.
Mungu anakuongezea viwango, Mungu anakuongezea viwango.
Amen.
Different levels to you.
Kuna mtu amenielewa vizuri?
Somebody understanding?
Ndipo
That's when
Paulo akasema
Paul said,
ile roho moja ikapee wengine kama, wengine kama, wengine kama, Kila mtu akaongezeka, akatoka muhali ya kawaida akakuwa apostle, akatoka muhali ya kawaida akakuwa nabii, akatoka muhali ya kawaida akakuwa mwalimu, akatoka muhali ya kawaida akakuwa mwinjilisti.
the same Spirit was given others to be like, others like, others like. Everybody increased. They get out of carnality. They became apostles, never to be carnal. Others became prophets. Others became teachers. Others became evangelists.
Ni kumaanisha kwamba aliongezeka
It means that increased
Amen.
ili kusudi la Bwana.
so as the purpose of God.
Amen.
Hii ni kitabu ya Waefeso
This is the book of Ephesians
4:10-12, lakini usisome hiyo, wale wanaandika waandike na waandike tena Wafalme wa Kwanza 8 10-13 na Exodus 40 34 36.
Those who are writing, First Kings 8, First Kings 8, Exodus 40, 34, 36.
Lakini ninataka usome Wafalme wa Pili 19 29 hadi 30.
But I want to read Second Kings 19, 29 To 30.
Ambie jirani wako, ninaongezeka.
Tell your neighbor, I'm increasing.
Mwambie tena, ninaongezeka, ninajazwa.
Tell your neighbor, I'm increasing. I'm filled.
Anojazwa anapeleka mbali,
Whoever been filled, is taken deep,
anapelekwa mbali kabisa.
taken deep, To deep, deep.
Kwa hiyo atingiziki,
He can never be shaken.
Apapaiki.
He is rooted.
Amen.
Tule tumaro Tulioshika wazazi kwako wewe hatutakutekesha
Whatever took parents to you,
Amen.
kidogo, kwa sababu umeongezeka. Ambie jirani wako, sitatingizika tena.
Again, again.
Woga wote uliokuwa kwa maisha yangu sitatingizika tena, nimeongezeka. Imani yangu imeongezeka, wokovu imeongezeka, huduma imeongezeka, maombi imeongezeka, imani imeongezeka, ufahamu imeongezeka.
Amen.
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 Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 29 hadi 30. Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe.
Sikiliza,
Listen.
mwaka upi?
Which year?
Na tukaangalia Yesu anapowaambia wa kwamba sasa nyinyi mtabatizwa, nyinyi mtabatizwa.
And we looked at Jesus when he tells them that now you will be baptized, You'll be baptized.
Sasa sikiliza, Rudi tena hiyo miandiko inasema nini?
Now listen.
Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mashamba ya mizabibu, mkale matunda yake.
Aha. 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 30.
Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
The Lord.
Sikiliza 29. Ni kumaanisha mtu anaoongezeka atumie nguvu.
Anyone who increases never apply
Amen.
Aya.
force. Amen.
Mtu anaoongezeka atumie nguvu.
Anyone who has increased never apply force.
Kwa hiyo ninakutabiria kwa jina la Yesu, ninakunenea kwa jina la Yesu, hautatumia tena nguvu yako, hautatumia tena akili zako.
I prophesy to you. I'm speaking unto you in the name of Jesus.
Leo unaongezeka, leo unaongezeka, leo unaongezeka, leo unaongezeka kwa watoto wako, unaongezeka kwa familia yako, unaongezeka, maombi yako inaongezeka, huduma yako inaongezeka, maono yako inaongezeka, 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 inaongezeka.
Amen.
Acha nikoseshe watu amani.
Let me disturb some people here.
Kuna watu wanabarikiwa sasa hivi kusudi lako.
There are people who are blessed now. For your purpose.
Amen.
Aya.
Amen.
Kuna watu watang'ang'ana, watapigana,
Others will struggle.
Amen.
They'll fight.
watatoa jasho mingi ili wewe, ili wewe ukule, ushibe, unone, ujenge.
They'll sweat for you. Because of you.
Ya. Baadaye, baadaye kile ambacho wanachokuletea ndiko utapokea kapito yako, ndiko utaweka misingi yako, na misingi yako itaenda deep,
After there, after there, whatever they present to you is what you receive your capital. And the foundation
Amen.
itaenda deep.
will be rooted
Kapito yako haitaanguka tena, ndoa yako haitabomolewa tena, mimba yako haitabomolewa, maisha yako haitaanguka, hautagonjeka tena. Shout fire! Sema leo nimeongezeka, nimeongezeka, nimeongezeka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtu anaongezeka
Anyone who increases,
unakuwa na uzito, eh?
Amen.
you become heavy.
Amen.
Amen.
Unakuwa na uzito.
You become heavy.
Amen.
Ulikuwa kalomba, hautalomba.
You used to be a beggar. You never be a beggar again.
Watakuletea,
Amen.
They'll bring to you.
watakuletea, watakuletea.
They'll bring to you. They'll bring to you.
Acha nikosesha watu amani, acha nisimame kwa madhabahu haya mali Mungu alikalisha jina lake.
Let me disturb some people. Stand in this altar.
Ninakosesha watu amani, wanakumbuka namba yako, wanakumbuka mema uliyowatendea, waliokusahau wakutafute, waliokusahau wakutafute, waliokusahau wakukumbuke, waliokusahau wakutafute, waliokusahau Ninawakosesha amani, ninawakosesha amani kwa uwezo na mamlaka. Nimeongezeka, ninawaamusha. North, South, East, West, wakutafute, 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 wakutafute. Shout fire!
Moto.
Amen.
Amen.
Acha nikutabirie.
Let me prophesy to you.
Huduma hii,
This ministry,
Amen.
misingi imeenda.
the foundation.
Amen.
Aya, misingi imeenda.
Amen. Amen. Amen.
Misingi ni ya nani?
What the foundation?
Ni ya Yuda.
Amen.
Yuda ni nani?
Who is Judah?
Kabila ya Yesu.
Amen.
The tribe of Judah.
Ya, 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 ya. Misingi yako si ya ukoo wa kwenu, misingi yako si ya kizazi chenu. Ijapo kuna misingi ya kutokoleka, siku ya leo misingi ya Yesu inaongezeka kwa maisha yako. Misingi ya Yesu inaongezeka kwa maisha yako. Umeongezeka, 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 umeongezeka.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
To Jesus.
Kwa hiyo anaongezeka ni kumaanisha nyuma yake kuna mtu.
Because of that, whoever increases, means that behind him there is somebody.
Amen.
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 Kuna mtu.
There is somebody.
Acha nikwambie, mtu yoyote anaongezeka anaonekana,
Let me tell you, anyone who increases is seen.
Amen.
na kitu chochote kinaonekana kinapigwa vita.
And anything that is seen is battled.
Amen.
Sikiliza ushuhuda wa mchungaji mmoja.
Listen to the testimony of one pastor.
Kuna baki vitu viwili nimalizie.
There are remaining two.
Mchungaji yule
That pastor
alikuwa na neema, alikuwa na upako, lakini huduma ilikuwa na wazee.
had grace, had anointing. But the ministry had elders.
Wazee moja akatamani kuwa pia mhubiri, akasema mimi John, kuna pesa, John, kuna sauti, Acha sasa nitafutie huyu mhubiri shida, kwa sababu mhubiri hakukuwa na pesa kama ya yule mzee, Lakini alikuwa ameongezeka.
One of the elders desired to become a preacher also, and said that strategy. Yes, I have money. I have a voice. Let me now look for this this pastor. Because a pastor never had money like for that elder person. But
Amen.
he was in increased.
Hacha nikwambie, mtu ambaye ameongezeka, hata kama amepaka mavi, lakini Mungu atamtetea.
Let me tell you, anyone who is increased, even if has been scandalized, but God
Amen.
Mungu atamtetea.
God advocate for him.
Inua mkono wako juu, sema yote ninayopitia
Lift up your
Yote ninayopitia Mungu ananitetea.
Mungu ananitetea. Yote ninayopitia Mungu ananitetea.
Yote ninayopitia Mungu ananitetea. Amen.
Amen.
Ule mzee akaenda na pesa milioni 1 akapea msichana moja ambaye mzee alimpa mimba,
That elder went with money, 1 million, and gave to one lady who impregnated.
na ule mzee alikuwa mbrown kama Pastor Dudu.
And the guy was brown.
Sasa akazaa.
Now he delivered a child.
Sasa akaambia ule dada, wewe ni mtu wangu, hii mambo tuchezee chini, si ni hivyo?
Now he told the lady that you are mine. This issue to remain between us.
Amen.
Wanasema nini? Kuna lugha What? Chini ya maji ya chini ya carpet.
Amen.
Yeye anajua hiyo lugha, anajua mambo ya chini chini. Sasa akasema tuweke chini.
Now
Sasa we chukua 1 million, we tangaza mimba ni ya Pastor Dudu.
take 1 million. Just announce that the pastor's pregnanted you.
Pastor Dudu anahubiri na upako.
Pastor Dudu was preaching with anointing on Sunday like this.
Jumapili kama hii anahubiri na upako.
He's preaching with anointing.
Mama anasema amen.
The mother said, "Amen."
Mama anasimama analia.
I stand crying.
Mama anasimama analia.
He stand and crying.
Watu wakasema, wa kwanza kuuliza ni yule mzee, nini?
People say, the first one to ask is that elder man. What is it?
Akasema ni mtoto wake.
He said, is a child to pastor.
Pastor anahubiri.
Pastor was preaching.
Dada anakuwa na mtoto kwa madhabahu, chukua mtoto wako, alinipa mimba.
The sister the child in the altar. Take your child. He pregnanted me.
Pastor anahubiri, watu wote wakaangalia kanisa, hapana, huyu anahubiri wokovu.
Pastor was preaching. Everyone looked at the child. No. This one is preaching salvation.
Hii ni nini?
What is this?
Mke wa pastor akasimama, akachukua bagi yake akaenda.
Pastor's wife stood up and took the bag and went away.
Si kumaanisha kwamba ninakuongoja.
It means that I'm waiting for you. Amen.
Mzee akachukua mtoto mbele ya kanisa, sina cha kusema kabisa, mtoto ni mbrown
The man took the child before the church. I've got nothing to say. Truly the child is brown like me.
na mimi ni mbrown, kwa hiyo mtoto ni wangu, mimi naenda.
Mine.
Kamati ikasema, ule mzee akasimama, Tumweke chini mwaka mzima kabisa. Pastor akaweka chini mwaka mzima, akaikaa chini mwaka mzima, wakamweka chini. Mzee akaenda.
Amen.
Mzee akachukua mtoto wake akaenda.
He took the child and went away.
Lakini akafika kwa mke wake, akamwambia mke wangu, hii ni vita.
But he reached to the wife and told the wife, This one is battle.
Amen.
Amen.
O, katika maisha kuna watu ambao wanaotambua mapito ya watumishi wa Mungu.
Through life, there are people, different types of people who recognize the challenges of the servants of God.
Na kuna watu ambao hawatambue mapito ya watumishi wa Mungu.
And there are people who they don't recognize the challenges of the servants of God.
Acha nikwambie, tuna vita kubwa.
Let me tell you, We have battles.
Amen.
Amen.
Wewe uniambie tu saa hii waleta mtoto hapa ya kwamba na Pastor Dudu, si watu wanahama kanisa?
Let me tell you, they bring a child here that is for Pastor Dudu. People,
Amen.
Eh?
Amen.
Kabisa watu wakahama kanisa.
Truly, people get out of the church.
Kamati ikakuwa, mzee ule akasema, akaitisha watu, mkuje kama yeye, sisi tunaendelea.
The committee came. That elder requested for people, come, If the one Will continue.
Na mzee akachukua nafasi.
And he took that position.
Mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, Mzee kwa maombi, Pastor ako kwa maombi, Akaambia mke wake, sijui, lakini acha tu,
The first month, the second, the third. He was in prayer. Pastor was praying. And he told the wife, I don't know, but
Amen.
Mungu atanitetea.
God will advocate for me.
Mimi sina shida.
I have no issue.
Mzee anakuja kanisa, Watu wanampita, watu wanamdharau, watu wanamshonta vidole, hana shida, anabeba mtoto wake.
He used to come to church. People are passing. People are despising. People are showing, pointing fingers at him. He had no problem. He was just carrying the child.
Halo.
Hello.
Sasa
Now,
dada kaenda,
the sister went and he saw that man preaching and asked him, What will I get?
akaona mzee anahubiri. Sasa akamuuliza, mimi ninapata nini? Wewe ndio ulinipa mimba na mtoto sina na yeye, na hiyo pesa umenipa siona dhamana yake, kwa sababu nimesaliti mtumishi wa Mungu.
You are the one who pregnanted me. I don't have the child, and the money I've given to me, I don't see the value because I betrayed the servant of God.
Dada akafuata pastor, mtumishi wa Mungu, unisamehe, nipe mtoto wako.
The sister followed the pastor. Servant of God, forgive me. Give me my child.
Mtumishi akasema, huyu si wako, huyu ni wangu.
The servant said, This one is not yours. This one is mine.
Halo.
Hello.
Ah, watu wa mioyo ya vyuma wanakubali.
People who have the iron heart, they accept.
Usiogopi kuwa kama Yesu.
Fear not. Be like Jesus.
Walimsema, walimunenea, akasema mumesema, mumesema.
They spoke ill about him. Amen. Amen. Amen.
Usiogopi kama umekutana na watu wachafu, watakuchafua tu, watakuchafua tu.
Don't fear. If you have met with people who are dirty, scandalize you. Scandalize you.
Usiogopi na usijichafue kwa uchafu wao.
Fear not.
Nyamaza tu. Huyu Mungu unayotafuta hatakutetea. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hatakutetea.
Pray for you. Amen.
Dada akawaka, dada akaita kamati, akasema ni dili ule ananipa mimba ni huyu mzee, akanipa na pesa yake ndio hii.
The sister, the sister called the committee and said, The one who pregnanted me this elder gave me this money.
Hey, kanisa wakatangaza, Ule mzee akasema hapana, mimi nimeweka chini mwaka mzima, sina lazima kuhubiri, ninakuja pia nisikie mahubiri
The church, they announced. The man said, no. I've been I'm not in need of preaching. I do come in order to hear the word of God.
Hadi mwaka wangu ienee kuinaisha, hakuna shida.
Until my year has been accomplished. I have no problem.
Sisi watumishi wa Mungu hakuna shida.
We servants of God don't have problem.
Nikishafanya wataniweka chini miezi 6 na nitarudi, Hakuna shida.
For 6 months and I'll be back to the altar. No problem.
Mungu ataniosha tena, atanitengeneza tena.
God will wash me Amen.
Ni nini tena?
What again?
Hey, mtoto yeye akasema hapana, mtoto ni wangu.
He said no. The child is mine.
Dada akalia kumadhabahu.
The sister cried in the altar.
Amen.
Amen.
Unajua kile kilitoka?
You know what happened?
Unajua kile kilitoka?
You know what happened?
Yule mzee alikufa.
That elder died.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameenda kugusa mtu ambaye amejazwa.
He went to touch somebody who has been filled.
Usiguse mtu amejazwa na Roho. Usiguse mtu amejazwa na Roho. Misingi yake ni maombi. Misingi yake ni maombi. Maombi inachimba. Maombi inachimba hadi chini ile matunda izaa tena.
Amen.
Kwa hiyo yeyote aliyokuchafua, Yeyote anaogusa jina lako, yeyote anaotembea na jina lako, yeyote anaotembea na huduma yako, yeyote anaotembea na maisha yako, usimwogope tena.
Anyone who's Scandalize you. Touches
Leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa.
Amen.
Amen.
Ni kumaanisha mchawi yoyote aliyocheza na jina lako leo, leo kazi yake imeisha.
It means that any wizard who joked with your name today, today, his work has ended. Amen.
Amen.
Sinipe meno.
Amen.
Hiyo meno umenipa ametoka kwa ndoa yako.
Say amen.
Hiyo meno umenipa ametoka kwa tumbo lako. Hiyo meno umenipa ametoka kwa kazi yako. Hiyo meno umenipa ametoka kwa huduma yako. Nipe big amen.
Amen. Amen. Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Niendelee ama nimalizie hapo?
Can we continue or we end?
Hii mbili baki nikuje kuhubiri Jumapili.
The two points.
Amen.
Amen.
Mnasemaje? Hii line hiyo mbili imebaki nikuje kuhubiri Jumapili. Ha? Hii line simu niache nipumzike. Hii line watumishi wa Mungu,
Endelea.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha niwachekeshe kidogo. Pastor Nadiko sijui alihubiri Jumapili, Ameniuliza, hao watu hawendi,
Pastor Nadiko is the one who preached here on Sunday. He has asked me, these people don't go.
Hawatoki,
They don't go.
Wamekaa.
They are still sitting.
Ijapo ni kwetu saa 5 unaona viketi, huyu ameenda, huyu ameenda, lakini hao watu sione wameenda.
If it is our in our church, I tell you, see the seats are empty. People are gone, but these people, they are not going.
Ni nini siri?
What is it? What is the secret?
Siri mizizi.
The secret.
Amen.
Siri ni mizizi.
Amen.
Siri ni mizizi.
The secret.
Amen.
Hautachoka tena, hautachoka tena, hautachoka tena.
Again.
Mapito unayopitia hautachoka tena. Kuna mizizi, kuna mizizi, kuna mizizi, kuna mizizi.
Amen.
Sasa nyinyi mnasema niendelee, tutafika saa 10. Okay, tunaenda C ama namba 3.
Point number 3.
Inatakiwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
You are supposed to receive the power of the Holy Spirit.
Tunapata ubatizo wa Roho,
We are baptized by the Holy Spirit.
tunajazwa na Roho.
We are filled with the Holy Spirit.
Inatakiwa tukuwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
We are supposed to have the power of the Holy Spirit.
Hello.
Hello.
Nani anapenda kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Who likes to receive the power of the Holy Spirit?
Sasa tunaingia demonstration ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Now we are entering the demonstration. The power of the Holy Spirit.
Yeah.
Amen. Amen.
Kwa nini Mungu anapenda tukuwe na nguvu za Roho Mtakatifu?
Why? God likes to have the power of the Holy Spirit.
Kwa nini?
Why?
Yesu alipenda atupe nguvu za Roho Mtakatifu.
Jesus likes to give us the power of the Holy Spirit.
Ni mapea uwezo na mamlaka.
To give us power and authority.
Kwa nini?
Why?
Ni kumaanisha kuna utawala.
It means that there is a dominion.
Kuna utawala.
There is a dominion.
Amen.
Kuna miungu.
There are idols before Jesus Christ.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa na ibada.
There are people who had
Amen.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanatoa.
services before Jesus. People were
Amen.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanaenda milima.
giving out. Before Jesus, people were going to the mountain.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanafunga.
Before Jesus Christ, people are fasting.
Amen.
Lakini walio wake ambaye anachagua, ambaye anayeweka kwa kusudi lake, inatakiwa wakuwe na nguvu.
But those who are his, who has chosen, who put for the purposes, they are supposed to be having power of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Tunapokea nguvu za Mungu ili tuharibu uwezo na mamlaka ya ulimwengu wa roho.
We receive the power of God so as to destroy authority and power of the world spiritually.
Hawezi.
You cannot.
Ndio kwamba tutoto twingine,
That's why there are other children,
kwa sababu baba yao
because their father
alikuwa mkuhani mkuu,
was a great priest, and they went and said that on the power and the name of Jesus Christ, whom Paul,
na wao wakaenda kusema ya kwamba kwa nguvu, kwa jina la Yesu ambaye Paulo, pepo toka, Hawana nguvu.
Spirit get out. They never had power.
So kwa maana watu wengi kanisa tunafukuza mapepo, tunafukuza mapepo, mapepo haitoki.
That's why many people in the church, we are chasing out demons, The demons never get out.
Amen.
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 Si umefukuza sana mapepo na nimekusikilia na huruma.
You have been chasing demons. And I feel pity for you.
Kwa sababu kani hiyo pepo haikuachi?
Why the spirit does not release you?
Kwa sababu hauna nguvu.
Because you don't have power.
Wanakuangalia, wanakukejeli.
They look at you and they criticize you.
Unatoka kwa ibada, ndio vitu vinakuwa vibaya vibaya.
You get out of the service. Things become worse, worse and worse.
Acha nikuambie, anokuwa na nguvu za Bwana, vitu vyote vinabadilika.
Let me tell you. Whoever has the power of God, everything changes.
Kula kwako kunabadilika, kuvaa kwako kunabadilika, afya yako inabadilika, maono yako inabadilika.
Your changes.
Ya.
Yeah.
Ya. Ambia jirani wako ninabadilika.
Amen.
Andika Marko 6:7.
Mark chapter 6 verse 7.
Marko, ninaenda haraka tufike namba 4.
Mark, Point number 4.
Hiyo ndio ya mwisho.
That's the last point.
Number 4.
Point number 4. The last one.
Ya, ambia jirani wako number 4.
Tell your neighbor number 4.
Mwambie tena number 4.
Point number 4 and the last one.
Inatakiwa upako wa Roho Mtakatifu.
The anointing of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako fanya hivi.
Tell your neighbor, do like this.
Acha nikwambie, upako, upako ni Mungu mwenyewe.
Let me tell you. The anointing, the anointing is God Himself.
Amen.
Amen.
Upako ni Mungu mwenyewe ndani mwako.
The anointing is God Himself In you.
Ambia jirani wako, leo nina mafuta, Leo nina upako, nina upako.
Tell your neighbor, today I have the anointing. Today I have the anointing. I have the anointing.
Mtu anaokuwa na upako ni Mungu mwenyewe ndani mwake.
Anyone has been anointed, God Himself In him.
Ni kumaanisha kwamba mtu anaokuwa na Mungu ana uwezo na mamlaka ya kucreate, ya kuumba, ya kufanya, ya kuleta, ya kuondoa, ya kubomoa, ya kujenga, ya kupanda.
Means that anyone has has found authority kuumbisha,
Mtu anaokuwa na upako si mtu wa kugusa. Mtu anaokuwa na upako ni mtu wa kuongea. Mtu anaokuwa na upako ni mtu wa kusikia. Mtu anaokuwa na upako ni mtu wa kuona.
Amen.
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 Ninaishi uwepo wa Bwana.
I feel the presence of God is in here.
Ninaishi.
I feel the anointing.
Upako, upako, upako.
The anointing. The anointing.
Unaweza kuwa umebatizwa kabisa, unaweza kuwa umebatizwa, unaweza kuwa umejazwa kabisa, unaweza kuwa una nguvu, lakini uko na mipaka.
You can be baptized. Truly you are baptized. You can be baptized. Yeah, you are filled. Truly you are filled. You can have power, but you have limitations.
Mtu anaokuwa na upako, Uh-uh.
Anyone was anointed? No.
Sikiliza Isaya 61 1-2.
Listen. Isaiah chapter 61, verse 1 to Listen to the one who is anointed.
Sikiliza mtu wa upako hadi 3. Sikiliza mtu wa upako inasema nini?
Listen to the one who is anointed.
Usicheze na mtu wa upako.
Don't joke with the one who is anointed.
Ambie jirani wako, nina mafuta.
Tell your neighbor, I have anointing.
Mtu anaokuwa na upako, Mungu mwenyewe ndani mwake.
Anyone who has been anointed, God Himself is in him.
Aha.
Amen.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi 3. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Roho ya Bwana ni kumaanisha Mungu mwenyewe peke yake.
It means that the Spirit of God, God Himself, God Himself, The Spirit of God.
Roho ya Bwana, kwa sababu Mungu si mwili, Mungu ni roho.
God is not carnal. God is the Spirit.
Aha.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Maana yake kuna mafuta ya kuhubiri.
There is anointing to preach.
Hata usipojua kuhubiri, ukisimama kwa madhabahu haya utakuwa mhubiri mkubwa.
Don't know how to preach.
Nipe meno mzuri, kwa sababu madhabahu haya ni mhubiri wa mataifa. Pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea.
Amen.
Aha.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Sikiliza, Mungu Anakuchagua, Anabeba roho yake, ameweka ndani mwako, Kisha anaachilia mafuta.
Listen. God chooses you. He carries his spirit and placed in you. So he released the anointing.
Mafuta ya nini?
What the anointing for what?
Kuhubiri.
To preach.
Kuna watu ambao siku ya leo ukivaa vile uko pale uko sawa, Uko sawa.
There are people who today, when the way you are there, you are okay. You're okay.
Hakuna mtu anaona, Lakini shida yako, kitanda yako,
No one sees. But your problem, Your bed,
Amen.
Pillow yako imejaa na machozi.
your pillow is full of Your tears.
Wengine pillow ni ya kujirelax wapate usingizi mzuri, lakini pillow yako ni ya kupangusa machozi.
Others, their pillow for them to get good sleep. But your pillow
Amen.
Ni kumaanisha kuna kidonda. Siku ya leo, kwa Roho wa Bwana aliyoachilia mafuta kwangu, kidonda kinaokuwa kwa moyo wako, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Ninatabiria mtu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea amani, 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 pokea amani.
Amen.
Amen.
Aha.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Ambia jirani wako, leo minyororo yote, mipaka yote walionifungia, nimetoka, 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 nimechoka, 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 nimechoka.
Tell your neighbor today, every chain, Getting out. Amen.
Amen.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mipaka yote,
Every limitation, every limitation, every limitation.
mipaka yote, mipaka yote, Out, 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 out.
Enda, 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 Enda.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Aha.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ambia jirani wako, vifungo vyote nilivyofunga leo, watoto wangu,
Tell your neighbor, every chain that made you leo,
Watoto wangu, Watoto wangu,
watoto wangu, mume wangu, mke wangu, watoto wangu, mume wangu, wadada zangu, tunatoka, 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 tunatoka kwa laana yote, tunatoka kwa vifungo vyote, tunatoka kwa uchawi, tunatoka kwa uganga, tunatoka, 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 ninatoka, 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 ninatoka na kazi yangu, ninatoka na ndoa yangu, ninatoka, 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 leo ninatoka, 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 ninatoka.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Toka.
Get
Toka, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina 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 Jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
Rejesha
Restore
popote mlipomweka,
wherever you place her.
popote mlipomfunga, mumwachilie sasa,
Wherever you put her to be captive. Release her now.
mumwachilie sasa.
Kwa jina la Yesu.
One,
One,
two,
Kwa jina la Yesu.
three.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost, sema leo, sema leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maono yangu, akili zangu, mipango yangu, huduma yangu, ninatoka, ninatoka, ndoa yangu, ninatoka, watoto wangu, ninatoka, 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 kazi yangu, ninatoka, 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 ninatoka.
Fire. Fire.
Holy Ghost.
Kukutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Amen. Anolipa kisasi na Mungu.
Whoever takes revenge is God himself.
Acha nikufanyie maombi haya.
Let me do this prayer for you.
Yoyote anotembee na jina lako,
Anyone who walks with your name.
Amen. Amen.
Yoyote anotembee na jina lako, akuone wewe, akutane na Mungu anoko ndani mwako, akutana na Mungu anoko ndani mwako.
Anyone who walks with your name. To see you. God is in you.
Mungu akutana na yeye, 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 Mungu akutana na yeye. Anaokuongelea, anaoenda kwa uchawi, anaoenda kwa uganga usiku na mchana kwa ajili ya kuharibu maisha yako, maisha yako, daraja yote ya shetani leo, leo Mungu akutana na, akutana na, akutana na, akutana na, by fire, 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 by fire.
Moto.
Fire.
Amen.
Amen.
Angalia, shetani kwa ajili ya kuwezi wanagusa jina lako.
Now look, the devil, in order to overtake you, he touches your name.
Amen.
Watu wanakuongelea mabaya
People speak evil about you
kwa ajili waharibu utukufu wa Mungu unaokuwa ndani mwako.
in order to destroy the glory of God that is in you.
Watu wataja jina lako kwa njia mbaya,
They have to mention your name in an evil purposes.
lakini leo Mungu anakutana na wao.
But today,
Amen.
Mungu anakutana na wao
meeting with them.
Amen.
kwa sababu wewe una uzito, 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 una uzito, una uzito. Ya, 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 ya.
Amen.
Waliogusa jina la Dudu
Those who touch the name of Pastor Dudu, they died.
walikufa. Waliotembea na jina ya Dudu walianguka.
Those who walked to the they fall.
Kama Mungu alinishikilia, nimesimama kwa madhabahu haya na ujasiri ya kunena juu ya maisha yako, ya kwamba utaanguka, ya kwamba utarudi nyuma, utasimama tena, utasimama tena, utainuka tena, utatembea tena, utatumikia tena, utadumu tena, utajenga tena, utaoleka tena, utazaa tena, utaanza tena.
God hold me.
Usikate tamaa, usikate tamaa.
Don't lose hope. Amen. Amen.
Kama ulikataliwa na mwanaume, usikate tamaa.
If you are rejected by a man, don't give up.
Kama ulikataliwa na mwanamke, usikate tamaa.
If you are rejected by your woman,
Amen.
Kama ulifukuzwa, usikate tamaa.
If you are chased away, don't give up.
Yesu analipa lisasi. Yesu anakulipia.
Will revenge. He will revenge for you.
Yesu anakulipia.
Revenge for you.
Yesu anakulipia.
Revenge for you.
Yesu anakulipia.
Revenge for you.
Nimekuja kutangazia mtu mmoja, nimekuja kunenea mtu mmoja, kilicho chako kinarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa.
I come to announce one person. I come to speak to one person. Whatever is yours, restored. Are restored back to you.
Watoto wako wanarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa. Ninakutangazia aliyogusa uzao wako, aliyogusa watoto wako, aliyonena juu yao, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana.
Kwa jina la Yesu.
Kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa mikono ya watu.
There are sickness which it comes from people's hand.
Kuna hasira,
There are some anger,
hasira ambayo imetoka kwa mikono ya watu.
which has come from men's hand.
Ijapo mwanadamu amepanga, ametuma, Yesu pia leo
If a man has planned, has sent, Jesus also today
Amen.
amekupangia ili apambane na wao,
has planned for you to
Amen.
ili apambane na wao, ili apambane na wao,
wrestle with them, to wrestle with them, to
Amen.
ili apambane na wao.
wrestle with them, to wrestle with them.
Amen.
Aha.
Amen.
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Aha. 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 Aya. Aha. Inua mkono juu, sema leo, sema leo, sema leo, mizizi ya Roho wa Bwana juu ya maisha yangu sitatingizika tena, sitatingizika tena.
Lift up your hand.
Ndoa yangu, uhusiano wangu, business yangu haitatingizika tena, haitatingizika tena. Leo Mungu amerejesha kicheko, amerejesha furaha, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha furaha, amerejesha kicheko, amerejesha kicheko.
Amen.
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 Ambie jirani wako, sitalia tena.
Tell your neighbor, I'll never cry again.
Mwambie sitaumia tena.
Tell your neighbor, never
Sitaumia tena.
Mimi sitatingizika tena.
undergo pain again. I'll never be shaken again.
Sitatingizika.
Hawatanipata tena.
They'll never get to me.
Hawatanipata
Mitego ya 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 ya.
They are trapped. Amen. Amen.
Waambie nimekutana na Mungu wa Pastor Dudu, ananyamusha leo, ananiinua leo, ananyamusha leo.
I've met with the Lord. Pastor Dudu. Listen me. Listen. Awaken me today.
Sikiliza,
Listen.
kuna mtu mmoja anaitwa Petro.
There is one person called Peter.
Baada ya Petro kujaa na Roho Mtakatifu, Petro kupata upako, kuna mtu mmoja walikuwa wamemchukua, wanamuweka, wanamuweka, wanampeleka katika mlango mzuri, wanamuweka huyu mtu.
After Peter filled with the Holy Spirit to receive anointing, there is one person was taken. They placed him. They placed him. They took him in a door called Beautiful to place him there. This person, everyone was entering service.
Watu wote wanaingia ibada, wanaenda kuabudu, lakini yeye ajua kuabudu, ajua kuomba, hasikie mahubiri.
They went to worship. But him, he never knew how to worship. He never knew how to pray. He never had the preaching.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa mlemavu.
He was crippled.
Amen.
Watu wanabarikiwa, watu wanatoa ushuhuda, lakini yeye haina shida.
People are blessed. People are testifying. But to him, he had no problem.
Yeye macho yake ako kwa mfuko ya watu,
His eyes in people's pocket.
Amen.
anakula kulingana na mifuko ya watu,
He was eating according to people's pocket.
Amen.
anavua kulingana na mifuko ya watu.
Wearing according to people's pocket.
Amen.
Ambie jirani wako, ninakula
Tell your neighbor, eating
Ninakula
kulingana mapenzi ya Mungu.
according to the will of God.
Anopeana utajiri, anopeana utajiri, roho ya utajiri ingia kwa maisha yangu, ingia kwa maisha yangu, ingia kwa maisha yangu.
Anayepeana utajiri, anayepeana utajiri, roho ya utajiri, ingia kwa maisha yangu, ingia kwa maisha yangu,
Enter my life.
Amen.
Amen.
Pendo, huyu mtu hakukuwa anacheka kwa sababu alikuwa mlemavu.
Blessed this man was not laughing because he was crippled.
Huyu mtu hakukuwa anafurahia kwa sababu alikuwa mlemavu. Huyu mtu hakukuwa anashiba kwa sababu alikuwa mlemavu. Lakini siku moja ilikuwa kama siku ya leo, Petro na Yohana ambayo walikuwa wanaenda na Yesu.
But one day, it was like a day like today.
Wakati Yesu anaenda kuomba, wao wanalala usingizi, lakini walipojaa na Roho Mtakatifu, huduma yao haukukuwa tena kwa ujuzi, haikukuja tena kwa masomo, lakini huduma yao ikaanza kuleta jibu kupitia maombi, kupitia maombi. Wakajitayarisha ya kwamba sasa hivi inde wa to wa to wa to wa to wa to. Walipokutana na huyu mtu, makutano ya hiyo siku ilikuwa tofauti na makutano ya siku yote, na wakamwambia ya kwamba ututazame wewe mgonjwa, ututazame wewe mlemavu, ututazame kabisa, tuko wahubiri kabisa, tumeokoka kabisa, tuko watumishi, lakini neema tofauti, neema tofauti, neema tofauti.
Look at us.
Roho wa Bwana uliokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu Petro.
Peter.
Kumbe Petro ndiye alikuwa na miguu ya huyu mlemavu kwa kinywa chake.
Peter is the one who had the legs of this crippled man In his tongue.
Amen. Amen.
Huyu mtu amekaa kwa miaka panda miaka shuka, ni kumaanisha alizaliwa hivyo.
This man was there for many years. He was born like that.
Mungu akamfanya mlemavu na Mungu akaachilia miguu yake kwa kinywa ya Petro.
God made him to be crippled and lame, and God released his legs in the tongue of Peter.
Aha.
Amen.
Na hiyo siku Petro akamwambia, wewe tutazame.
And that day, Peter told him, you look at us.
Na ule bwana akawatazama.
And that man looked at them.
Petro akaambia Yohana, rudi nyuma Sasa kile ninacho si kile tunacho, kwa sababu Roho anatupa njia tofauti.
Peter told John, go back. Now, what I have, not what we have. Because the Spirit gives us the way differently.
Amen.
Akamwambia kile ninacho, sina pesa, kwa sababu walikupa pesa hawakukutosha mahali wiko, Waliokupa chakula hawakukutoa mahali wiko, waliokupa mavazi hawakukutoa mahali wiko, lakini mimi sina vitu vya kupendeza, lakini nina miguu yako kwa kinywa changu.
He said, what I have, I don't have money because you are given money. You are not taken where you are. They have given you food. They never took you where you are. They give you clothes. They never took you where you are. But I don't have things to please you.
Kwa ajili nikupe hiyo miguu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame, unitazame. Acha leo nitabirie mtu ulemavu wote kwa maisha yako siku ya leo, nimetumwa na Yesu, nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Yesu.
Let me prophesy to one
Ulemavu wako inabomolewa, inabomolewa, inabomolewa. Ulemavu wako unabomolewa. Yeah.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, ule mlemavu hakukuwa anatembea kama watu wote,
That crippled man was not walking like any other person.
hakukuwa anavaa kama watu wote,
Was not
Amen.
kwa sababu Biblia inasema kwamba alizaliwa mlemavu.
wearing like any other person. Because the Bible says was born crippled.
Petro akamwambia, sina pesa,
Peter told him, I don't have money, I don't have gold, I don't have gold, I don't have silver, but what I have
sina dola, sina dhahabu, sina shilingi, lakini kile ninacho kiko hapa,
Amen.
tongue. Amen.
kiko hapa.
Amen.
Ule anasema amen.
Amen.
Ninakuambia ulemavu unabomolewa kwa jina la Yesu. Unasema amen, ni kumaanisha amenitazama. Ule anatabiri amen, ni kusema ako hapa. Ule anasema amen, ako kwa mlango. Unaingia sasa, unaingia sasa, unaingia, unaingia, unaingia.
Amen.
Amen.
Na alipomwambia kile ninacho ninakupa, amka.
And when he told him, what I have, I give to you now. Raise up.
Ule mtu akajaribu, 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 lakini miguu haikupata nguvu.
That man tried to wake up. He tried to wake up. He tried. But the legs were so weak.
Iliongojea Petro aguse,
He waited up Peter to hold
Amen.
kwa sababu Petro alibatizwa
upon the leg. Because Peter was baptized,
Amen.
na Roho Mtakatifu, akajazwa na Roho Mtakatifu, akapata nguvu ya Roho Mtakatifu, akapokea mafuta ya Roho Mtakatifu.
the Holy Spirit was filled, the Holy Spirit received power the Holy Spirit. He received of the Holy Spirit.
Anokuwa na mafuta ana create
Whoever the anointing,
Amen.
vitu mahali ambapo hakuna kitu, mahali ambapo hakuna kitu. Anokuwa na nguvu anagusa mahali pana ulegevu, mtu anapata nguvu.
Alipomgusa kwa miguu, nguvu ambaye ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani mwa Petro ikampa huyo mtu nguvu.
When he touched upon his legs, Gave him power and strength.
Acha nikwambie, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Nipe mafuta, nipe mafuta, niombee mtu mmoja, nipe mafuta, nipe mafuta.
give me the anointing. Pray for one person.
Mzee, samani, tosha kiketi yako hapo, niombee mama hapo.
Anointing.
Tosha, tosha kiketi yako hapo, nipe mafuta haraka.
Anointing, please.
Akasema mnitazame, akasema mnitazame, akasema mnitazame.
And he said, "Look at me." He said, "Look at me." Look at me.
Nyosha miguu yako tu, nyosha miguu yako. Jehova, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, ni neno lako, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka, ninaachilia nguvu, ninaachilia mamlaka.
Jehovah,
Out! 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 Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, maumivu yote out!
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Jesus Christ.
Acha naombee mtu mmoja.
Amen.
Kuja tena, naombee mtu mmoja. Kuja nikuombee, nimwombee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uwezo na mamlaka yote iliyokuwa juu ya maisha yako, out, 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 out.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu, furahia, cheka, furahia, cheka, furahia, cheka.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Machungu, maumivu si sehemu yako tena.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Siku ya leo ninakutangazia mwaka ya furaha, mwaka ya furaha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwaka huo hautamalizika usiposhuhudia ukuu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Receive it.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulete mtoto wako ndio nimwombee, sitakuombea wewe. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire. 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 Fire.
Sema leo, sema leo kwa jina la Yesu, ulemavu wote kwa maisha yao, out, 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 out. Sikiliza, Huyu mtu alikuwa kwa mlango.
Listen. This person was in the door.
Biblia inasema kwamba huyo mlango ulikuwa mzuri, wengine wanasikia uzuri, lakini yeye anasikia machungu kwa sababu alikuwa mlemavu.
The Bible says that the door was quite beautiful. Others they feel the beauty, but he was undergoing pain because he was crippled.
Na Petro alipomgusa huyo mtu hakubaki tena nje, kwa sababu sheria iliweka walemavu hawataingia mahali patakatifu.
And when Peter touched him, he never remained outside because the law was placed. The weak people will never enter in a holy place.
Lakini Petro akaondoa aibu,
But Peter took away the shame.
Na huyo mtu alipoingia hekalu hakuikaa nyuma, alipanda kwa madhabahu, alikuwa nyuma ya Petro.
And this person, when he entered the temple, never sat at the back, he entered the altar. Behind Peter.
Yeyote ambaye ni mlemavu siku ya leo hautabaki mtu wa nyuma, utamtumikia Bwana.
Anyone who is crippled, Today,
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa, mfungue sasa.
Deliver now. Deliver now.
Kilichopanga ninakibomoa, kilichopanga ninabomoa, ninabomoa, ninabomoa. Out, out, out. Enda, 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 enda kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kwa uwezo na mamlaka nimepewa, pokea nguvu mpya,
The power of authority have been given.
Kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Now. Amen.
One, two,
Moja, mbili.
Kwa jina la Yesu.
three.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Amen.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Mgusu
Kwa jina la Yesu.
Now.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes,
Ninarejesha kicheko.
Kwa jina la Yesu.
Laughter again.
Ninarejesha furaha.
Kwa jina la Yesu.
Joy again.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kuja. Na wewe.
Jina la Yesu.
Jehova, gusa mtoto huyu.
Jehovah, touch this child.
Gusa mtoto huyu.
Touch this child.
Jina la Yesu.
Gusa mtoto huyu.
Kwa jina la Yesu.
Ninamfungua sasa.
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 Kwa jina la Yesu.
One, two, three.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Inua mkono juu. Ninakufungua sasa.
Kwa jina la Yesu.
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 Siku ya leo, kwa upako niliyopewa, ulemavu wote kwa maisha yake, kwa maono yake, leo ninakuamulia. Leo ninakuamulia. Leo. Enda.
Kwa jina la Yesu.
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 Enda. Enda.
Kwa jina la Yesu.
Manifest.
Kwa jina la Yesu.
Jionyeshe.
Chochote mlichomulisha
jina la Yesu.
Whatever you fed him.
usiku, leo anatoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Removing it.
Chochote alichokula mlichoweka
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Blessed.
ili mumupate, connection yote,
So as to get to him.
Kwa jina la Yesu.
Every connection.
Ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto.
Moto.
Kuanzia miguu yake, kwa tumbo lake, Ninaachilia fire.
Moto. Moto. Moto.
Ninaachilia fire.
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 Moto.
Toa. Mwache huyu. Agano yenu ninaibomoa.
Your covenant.
Kwa jina la Yesu.
Now.
Leo nimetumwa kwa kumfungua huyu.
Today I've been sent
Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo ninamuita kwa jina lake.
Kwa jina la Yesu. Yesu.
Popote alizika, popote aliweka, ninamuita.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amka! Amka!
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amka!
In the name of Jesus.
Amka!
Jina la Yesu.
Ninamtoa kwa kaburi, ninamtoa kwa kaburi, popote walizika maisha yake.
Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Amka!
Kwa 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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unaenda,
Kwa jina la Yesu.
Away.
unaenda, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jehova njo huyu ako nje.
Jehovah, He is the one. That they are outside.
Jehovah.
Jehovah.
Ninagusa maisha yake,
Kwa jina la Yesu.
Life.
mgusa sasa, umheshimishe, mgusa sasa, umheshimishe, umlete kwa madhabahu, ashuhudie ukuu wako, ashuhudie ukuu wako kuanzia sasa hivi, vilivyomkataa vimtafute.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Popote waliweka destiny yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Destiny.
Sikilia, destiny ya mtu ni kesho yake, si leo.
Somebody's destiny is this tomorrow, Not today.
Watu wengi kesho yako wameshaharibu.
Many people, their tomorrow have already been destroyed.
Unatembea unang'ang'ana, lakini kesho yako imeshaharibika.
You are walking and struggling, but your tomorrow has already been destroyed.
Unang'ang'ana sana.
You are struggling.
Leo nimetumwa
Today, I've been
jina la Kwa jina la Yesu.
kufungua maisha yake. Mungu aliyoniokota, Mungu aliyonituma, si kwa nguvu zangu, alikuwa na kusudi leo akombolewe.
God God
Roho Mtakatifu anaingia kwa maisha yake. Roho Mtakatifu anaingia kwa maisha yake, anamubadilisha, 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 anamubadilisha. Holy Ghost, inua mkono wako kwa madhabahu haya, ambia Jehova leo, sema leo, Mungu wa Pastor Dodo, fungua ndugu huyu, fungua ndugu huyu, mfungue maisha yake, Mfungue maono yake, mfungue maisha yake.
Place your hand upon the altar. Tell Jehovah, today, today,
Leo ni yake, leo ni yake, leo ni yake. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi.
To the Lord.
Amen.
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 Siniachilie hapo tu.
Amen.
Mlete maji nimpa kunywa, mlete maji. Kama kuna maji nimuombee. Atapika vitu hapo ndani. Hata asipotapika hapa tena kwake atatapika sana. Atakuja kutoa ushuhuda wa Bwana.
Amen.
Mungu hadanganyi. Mimi ninakwambia Mungu wa kweli ambaye sichange na kitu chochote.
Amen.
Anamgusa, amemuona, anabadilisha historia yake.
Amen. Amen. Amen.
Hata simama mahali hapa, anaimba hosana, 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 anaimba haleluya, anaimba haleluya, anaimba haleluya, anaimba hosana, anaimba haleluya, anaimba haleluya. Amka, amka. Yes, alionipa nguvu kwa kuombea maji.
Who gave me power to pray for water.
Maji haya nimeombea watoto wangu, wamepona.
This water. I've been praying for many I've healed.
Mtoto wangu alikuwa na kansa, nikamwombea maji, Mungu akamponya.
My children had I prayed for water. God healed him.
Walienda hospitali, walienda hospitali, wakaona kansa haiko tena, wakabadilisha mtoto wangu, wakampasua na hiyo kitu ilikuwa imemfura, wakasema ni kansa, lakini nilikuwa hapa tu nikafunga, nikasema chukua maji, nikaombea maji.
They went to the hospital. They went to the hospital. They saw cancer. Not anymore. It changed. My child was operated.
Alipotumia nikasema warudi tena hospitali, wakaenda hospitali, hakuna tena kansa, ikabaki uvimbe. Mungu amenipa mamlaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Bwana. Maji haya Mungu anaibadilisha, inakuwa damu yake. Ikiingia kwa maisha yako inakutenganisha na damu ya kwenu, inakutenganisha na mizizi ya kwenu, inakuunganisha na damu ya Yesu. Aliyokulani, aliyokufuata, hata kupata tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Inaachilia nguvu, inaachilia nguvu, inaachilia nguvu, inaachilia nguvu, inaachilia nguvu kwa jina la Yesu.
I release power. I release power. I release power. In the name of
Tumia hiyo maji, unatapika vitu vyote. Amen.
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 Inua mkono juu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako,
Stand upon your feet. Stand upon your feet.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Say, Lord Jesus, I thank you.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo, siku ya leo, kwa mamlaka ulionipa leo, upako, upako wa Roho Mtakatifu juu yangu, sitaogopa tena, sitaogopa tena.
Say, Lord Jesus, I thank you. Today, today, the authority you are given to me today, anointing, anointing the Holy Spirit upon me. I never fear again. I never fear again.
Injapo ulikuwa na woga, usiogope tena.
If you are operating in fear, don't fear again.
Ambia jirani wako sitaogopa tena.
Tell your neighbor, never fear Tell the one near you, never fear again.
Ambia nao karibu na wewe sitaogopa tena. Kifo yote waliokupangia hautakufa tena.
Every death they plan for you, never die again.
Aibu yote waliokupangia haitakupata tena.
Every shame they plan never get to you.
Vifungo vyote havitakupata tena.
Every chain never get to you.
Sema kwa jina la Yesu, leo ninafunguliwa.
Say in the name of Today, I'm delivered.
Leo ninafunguliwa.
Today, I'm delivered.
Leo ninafunguliwa.
Today, I'm delivered.
Ninaimba hosana, ninaimba hosana, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya.
Singing Hosanna. I'm singing Hosanna. I'm singing hallelujah. I'm singing hallelujah. Singing hallelujah. Amen.
Amen.
Sika keyboard, acha ikita. Shika huko.
Hallelujah.
Ukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tuta imba hosana, imba haleluya. Tutaimba hosana, tukizunguka, tukizunguka kwenye kiti cha
Kuja tu, wewe kuja peke yako. Nyinyi mwache. Imba mtu mmoja. Leta hiyo mic. Mtu mmoja tu.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Mpatie mic. Mfuate tu pole pole. Anaimba ni moja, si wote.
Kiti cha enzi tutaimba hosana, imba haleluya, tutaimba hosana, tutaimba hosana, imba hosana, tukizunguka, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Pigia Yesu makofi.
Tutaimba hosana.
Imbia Yesu hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi Hosana, imba haleluya, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Shika sadaka yako. Hii ni vyombo, hii ni uinjilisti, hii ni sadaka ya kawaida.
Tukizunguka Tutaimba hosana.
Tunaanza na hii line.
Hosana, tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, imba haleluya.
Tunaanza na hii line.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Tukizunguka, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba oh, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.